Tangu Januari 4 mpaka hii leo, Aishi Salum Manula amefanikiwa kucheza kwenye mapambano takriban matatu na yote amefanikiwa kutoka na clean sheet, yani bila kufungwa ama kuruhusu bao kwenye michezo yote hiyo mitatu, mmoja ukiwa ni ule wa Mtibwa Sugar, lakini mwingine uliofuata ni ule wa Lipuli na wa mwisho ni ule wa Kagera Sugar ambao Simba ilifanikiwa kushinda kwa goli 1-0. Na sasa kabla ya pambano la hii leo saa 1 za usiku unakutana na Biashara United ambako nayo pia atasimama langoni ama atakuwepo langoni Aishi Salum Manula. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kikosi anachokipanga Steven Luadi Kivani Break kwa siku ya hii leo? Unaweza ukakitabiri, lakini naanza na goalkeeper Aishi Salum Manula. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, goalkeeper wa nchi Aishi Salum Manula, mwendo ule ule, nadhani umenielewa. Taifa linakuamini na wanasimba tunakuamini, insha Allah, kila laheri kwa machampioni wa nchi. Ni kauli anayoandika Haji Sunday Manara siku chache tangu kupewa nafasi ya kwanza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba cha kwanza katika michezo mitatu mfululizo. Aishi Salum Manula ikiwa tangu kwenye mchezo wa Januari 4 dhidi ya Young Africans ni kama alianza kusahaulika kutokana na namna ambavyo kwenye mchezo ule alianza kutuhumiwa na mashabiki, lakini pia baadhi ya watu mbalimbali ambao walikuwa wakizungumza kwamba alikosea na ndiye aliyesababisha akatoka sare ya bao 2-2. Na Machi 8 tena itakuwa ni Simba dhidi ya Young Africans. Sasa Manula amesimama langoni kwenye michezo mitatu, amefanikiwa kutoka na clean sheet, kitu ambacho kinamsababisha pia kuweza kuwa kwenye rekodi nzuri tofauti na Beno David Kakolanya ambaye alisimama kwenye michezo yote hiyo tangu kuwa nje kwa Aishi Salum Manula. Simba wanakipiga katika pambano la leo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya matokeo waliyopata katika michezo mitatu mfululizo, lakini wakiwa wanakumbuka kuhusiana na kujeruhiwa mbele yao. Nazungumzia na JKT Tanzania, na mara baada ya hapo hawajaruhusu tena, na wanakutana na timu ambayo imecheza takriban kama mechi 13, imeshinda mechi 6, imetoa sare mechi 6, imepoteza mechi moja, imefunga magoli 10, wamefungwa magoli 5. Kwa hiyo Biashara United kutoka kule Mara ambako huwa inatokea mara chache sana kwa Simba au Young Africans kukutana na timu ya rekodi bora zaidi yao. Hilo linatokea leo pale Taifa. Biashara United kutoka Mara inaingia kwenye mechi hii ikiwa na rekodi bora kuliko Simba. Hii pia inashangaza sana. Ni wazi kwamba Simba imekusanya alama nyingi zaidi katika mechi 9 za mwisho, lakini ukweli ni kwamba hawana rekodi ya kuvutia kama Biashara United. Unadhani natania? Hapana, Biashara United hawajapoteza mchezo wowote katika mechi 6 za mwisho iliyocheza kwenye VPL ambayo inafurahisha sana pia. Kocha Mkenya Francis Baraza ameifanya Biashara United kuwa tishio. Mara ya mwisho kufungwa ilikuwa ni dhidi ya Young Africans ambako hapo Taifa pia ilikuwa Disemba 30 mwaka jana. Baada ya hapo imecheza mechi 9, imeshinda 4 na nyingine 5 zimekwisha kwa sare. Kwa kifupi ni kwamba Biashara United imepoteza mchezo mmoja tu katika mechi 13 za mwisho, imefunga mabao 10, kuruhusu mabao 5, na katika michezo 13 ina rekodi bora sana. Simba katika mechi 13 za mwisho imeruhusu magoli 8, mengi kuliko Biashara, inayoshangaza pia. Nguvu kubwa kwa Biashara United ipo katika eneo la ulinzi, sio timu inayofungika kirahisi. Mabeki wake Abdul Majid Mangalo, Ali Kombo, Elaine Kisu na wengine wako moto, wanakaba kama hakuna kesho. Safu ya kiungo pia iko imara sana. Chipukizi Novatus Dominic ambaye anacheza katika kwa mkopo akitokea Azam Football Club amekuwa imara kwenye kweli kweli kwenye eneo hilo la katikati, lakini pia ukweli ni kwamba timu inacheza kwa nidhamu. Lambele Jerome, Ramadhani Chombo na Akorni James wapo kwenye kiwango bora sana. Safu ya kiungo imeiva kweli kweli. Ujio wa Tupele Green umempa nguvu mshambuliaji tegemeo Innocent Edwin ambaye ndiye kinara wa ufungaji kwa timu hiyo akiwa na magoli 5 mpaka sasa. Simba wanapaswa kumchunga sana huyu. Lakini pamoja na rekodi hiyo, Biashara United wanapaswa kuiheshimu Simba. Kosa lolote linaweza kuwagharimu. Simba imekuwa nguvu kubwa katika kushambulia. Uamuzi wa kocha wa Simba kuwatumia Luis Miquissone, Clatous Chama, Francis Nyambura Kahata kama viungo washambuliaji umeifanya pia timu hiyo kuwa hatari mno.
Kuwakaba watu watatu hawa wakati mmoja sio jambo jepesi hata kidogo. John Raphael Bocco yupo form kwenye eneo la mwisho, ameanza kufunga na ameendelea kutengeneza pia nadhani rekodi nzuri sana kwa siku za hivi karibuni, kitu ambacho pia kinamweka kwenye piki ya maana sana kwa wakati huu, na huenda pia ikawapa wakati mgumu pia Biashara United kuweza kuwakaba kutokana na yeye na Meddie Kagere wameanzishwa ama wanaanzishwa na mwalimu Sven Vandenbroeck. Striker wa Simba Nyarwanda Meddie Kagere yeye amesisitiza hakuna kusimama mpaka kieleweke wanachokitegemea kwenye mchezo wao wa leo Jumamosi ya tarehe 22 dhidi ya Biashara United ni pointi 3. Kagere ambaye kikosi chake kinaendelea kutamba kileleni mwa ligi kuu wakiwa na alama 59 baada ya kucheza mchezo 23, ambako leo saa 1 za usiku watakisakata ama watasaka pointi 3 wakiwa nyumbani uwanja wa Taifa. Hatutakiwi kuanza utaposhindwa kumaliza na usimame mpaka unapofanikiwa. Hiyo ndio sheria. Leo ni siku nyingine tena muhimu na kupata pointi 3, twende kazi. Kinara huyo kwenye safu ya ufungaji akiwa amefunga mabao 13, amejipanga kuongeza idadi ya mabao kufunga. Lengo ni kuisaidia timu yake kufikia malengo aliyojiwekea kunako msimu huu kuweza kunyakua tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Simba wanaonekana kupambana katika michezo mbalimbali waliofanikiwa kuweza kuicheza, ikiwa ni pamoja na kuonyesha kiwango kizuri sana na kile ambacho kimeonekana. Lakini pia kumekuwa na mabadiliko kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia kwenye mchezo uliopita dhidi yao walivyokipiga na Kagera Sugar, ulikuwa ni mchezo mzuri sana, mtamu sana kama ulishuhudia, na kama ulikosa ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao ulipigwa kunako uwanja wa Taifa, huku timu zote zikionyeshana nguvu ya kutosha na pambano likiwa la kuvutia kwa pande zote mbili. Lakini mwalimu kwenye kikosi alianza golini na Aishi Salum Manula ambaye anategemewa pia kuanza hii leo, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Edward Nyoni, Pascal Seji Wawa, Jonas Gerard Mkude, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, John Raphael Bocco na Francis Nyambura Kahata, Beno David Kakolanya, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Gerson Furaha, Sharaf Eldin Shaiboub, Deogradas Kanda pamoja na Hassan Dilunga walianzia bench katika mchezo huo, ambako Meddie Kagere ndo alikuwa mfungaji wa bao pekee la penati ambao alifunga katika mchezo huo, ambako wanaingia kwenye mchezo huo hii leo wakiwa na kumbukumbu nzuri. Na Biashara United pia sio wabaya, baada ya kucheza mchezo wa 23, maana yake kwa nafasi ya 9 wakiwa na alama 32, nao wanapambana kuweza kuwa kwenye mazingira au nafasi nzuri kunako ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho pia huenda kikawa na ama kikafanya mchezo huu kuwa mgumu zaidi, kwa sababu ya namna wanavyoingia na approach kwenye mchezo huu kuweza kutafuta matokeo, ili na wenyewe pia waweze kujiweka kwenye mazingira ambayo yanawastahili ama yanawafaa zaidi. Kocha Francis Baraza alikiri kwamba wanaingia kwenye mchezo huu kama underdog na hawaogopi Simba, lakini wataenda kupambana. Wanawaheshimu Simba, lakini wataenda kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo yatakuwa ni rafiki kwa mashabiki, lakini kwao kama uongozi, namna ambavyo wamejipanga kutoka Mara kuja Dar es Salaam kuja kukipiga dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba. Ni muda mchache sana umesalia kuweza kukipiga ama kuingia dimbani rasmi kuweza kuzisaka pointi 3 ama alama 3 ambazo timu yoyote inaweza ikaziambulia ama ikazipata kwa sababu ya aina ya mapambano yanayostahili kuweza kufanyika. Lakini kuhusiana na taarifa zingine mbalimbali, basi endelea kukujuza ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, ambako mabao ya Kagere kijumlisha Mkude ni sawasawa na Biashara United, ambako leo uwanja wa Taifa ni kwamba Simba inawakaribisha Biashara kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara unachezwa saa 1 za usiku majira hayo. Balaa kubwa ilipo kwenye idadi ya mabao ya kufunga kwa timu ya Biashara United iliyo chini ya Francis Baraza ambaye amefunga mabao 15 kwenye mechi 22 iliyocheza, huku Simba ikifunga mabao 47 kwenye mechi 23 iliyocheza. Achana na mabao hayo, ukichukua mabao aliyofunga Meddie Kagere mwenyewe mabao 13 na mabao ya Jonas Gerard Mkude mwenyewe mawili, unapata idadi ya mabao 15 ya Biashara United. Simba inaonolewa na Sven Vandenbroeck, ipo nafasi ya kwanza ikiwa na alama 59, na Biashara United inaonolewa na Francis Baraza, ipo nafasi ya 9 ikiwa na pointi ya maalama 32 kibindoni. Kwa hiyo ni mchezo aina yake kwa kweli, kwa maana kwamba ile kitaalamu sasa ukiangalia head to head kwa upande wa Biashara United, kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini rekodi za Biashara United zinaendelea kuipa ama kutoa taswira nzuri kuelekea katika pambano hili ambalo linaonekana la kuvutia zaidi kwa sababu ya aina ya rekodi ambazo timu zote hizi zimekuwa nayo kwenye michezo mbalimbali. Lakini yote kwa yote na maana kwamba huenda Kukawa na uwezekano mkubwa wa pambano hili likawa gumu kwa pande zote mbili, kwa maana kwamba wakati Simba anatafuta matokeo, lakini pia wakati nazungumzia wakati Biashara United tafuta matokeo, kunahitajika umakini sana wa kuweza kuhakikisha kwamba inaondoa ama inatengeneza ile mchezo wa maana zaidi. Lakini pia chonde chonde pia kwa marefari, nadhani tuwaombe shime kabisa kuweza kuamua kulichezesha pambano hili kwa fair game, lakini mchezo pia wa kiungwana ambao utazingatia sheria zote 17 za soka ambazo mwisho wa siku itatoka na matokeo sahihi. Lakini pambano hili pia litakujia moja kwa moja ama live kupitia hapa Dream Online TV, itakutangazia moja kwa moja, na mara baada ya hapo pia tutakuletea tathmini ya mchezo, nazungumzia uchambuzi, lakini pia tutakuwa na maoni ya wadau mbalimbali watakayotoa matokeo na mengine mbalimbali, magoli na yote utayapata kupitia hapa Dream Online TV, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Langu jina mimi naitwa Kevin Nova, nikukaribishe tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa taarifa zingine mbalimbali ambazo tutajaliwa kuweza kukupatia ama kukujuza. Mimi niko tayari kuweza kufahamisha kadiri ambavyo utakuwa unahitaji, lakini kubwa zaidi la kufanya hapa basi hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupokea notification ama ujumbe tu pale ambako tunaweka taarifa mpya kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha pia unachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii ulioweza kuipata hapa. Mara baada ya hapo pia utakuwa unanirahisishia kuweza kufahamu nani na kina nani pia ambao tuko pamoja kwenye taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Lakini taarifa ambayo imetufikia hapa hivi punde ambayo pia nitakuletea ufafanuzi wake baadaye ni kuhusiana na kuweza kuchukuliwa hatua kwa mchezaji Bernard Morrison ambaye amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu kuhusiana na kiwiko alichokipiga ama alichompiga mchezaji wa Tanzania Prison. Ilikuwa ni kwenye mchezo 220, ilikuwa ni tarehe ya 15 Februari 2020 kama unakumbuka vizuri, ambako kiungo mshambuliaji Bernard Morrison anayekipiga ndani ya Young Africans amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison Jeremia Juma, ambako Morrison alifanya hivyo wakati mpira ukiwa umesimama kwenye mchezo uliofanyika Februari 15, 2020 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo wa 220. Mchezo huo ulikamilika kwa Young Africans kugawana pointi 1-1 na Tanzania Prison baada ya kuishia sare ya bila kufungana. Ni moja kati ya maamuzi ambayo yamefanyika na ufafanuzi wake nitakuletea kidogo baadaye kuhusiana na maamuzi yatakayochukuliwa. Yote ni taarifa ambayo utaipata kupitia hapa Dream Online TV.